Jijini Dar es Salaam tunaelezwa ya kwamba waumini wa dini ya Kikristo wameungana na waumini wenzao ulimwenguni kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa Mwokozi wao Masihi Yesu Kristo yapata miaka 2000 iliyopita, huku msisitizo kwa waumini hao ikiwa ni kudumisha amani na upendo kwa watu wote. Hamisi Suleiman anaripoti zaidi.
Jijini Dar es Salaam, waumini wa dini ya Kikristo walijitokeza katika makanisa mbalimbali, huku ujumbe mkubwa katika siku ya kumbukumbu ya kuadhimisha kuzaliwa kwa Yesu Kristo ukiwa ni amani, upendo kwa watu wote. Askofu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Usharika wa Mashariki na Pwani, Dr. Alex Malasusa amewataka Wakristo wote nchini kuwa mabalozi wema katika kutunza na kuilinda amani kwa gharama yoyote, hasa pale taifa linapopitia katika michakato mbalimbali ikiwemo ya uchaguzi.
Mkristo lazima uwe wakala, uwe balozi wa kuitawanya amani. Hata pale unapoona amani na inaharibika, usimame uitafute amani hata kwa gharama. Bara la Afrika, kama kuna kitu kinachoharibu amani ni hizi chaguzi hizi. Tumuombe Mungu. Tumemaliza uchaguzi wa serikali za mitaa na sasa tunakwenda uchaguzi mkuu mwakani. Wakristo lazima tuende tukijua wajibu wetu wa kuitunza amani.
Aidha, Dr. Malasusa pia akakemea vitendo vya kutiana hofu vyenye kuleta taharuki vikiwemo vile vya kutekana ambavyo amesema vinapaswa kukemewa, lakini pia vyombo vinavyohusika na usimamizi wa usalama wa wananchi kuchukua hatua.
Wale wanaopewa dhamana ya vyombo mbalimbali vya kuitunza amani, kweli umeajiriwa na taasisi yoyote, lakini taasisi kubwa ulionayo ni wewe kuwa mtoto wa Mungu ambaye anakutuma kuitunza amani. Ndimi zetu ni lazima zitunzwe, kwamba unalolisema liwe ni lile linaloweza kuleta amani.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naam, mtazamaji, tungali tukiangazia maadhimisho ya sikukuu ya Christmas na sasa tuelekee kusini mwa nchi kule mkoani